الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن مكانة المسجد الأقصى في قلوب المسلمين. مكانة المسجد الأقصى في الإسلام، ولماذا هذه القداسة له في قلوب المسلمين. المسجد الأقصى هو أول القبلتين، إذ ظل المسلمون 16 شهرا يصلون وقبلتهم بيت المقدس، كما أنه مسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فارتبط المسجد الحرام بالمسجد الأقصى ارتباطا قويا، فالمسجد الحرام هو خير مساجد الله في أرضه، فيه الكعبة المشرفة التي إليها يأتي الناس من كل فج عميق فيحجون ويعتمرون. والمسجد الأقصى فهو مهبط الرسالات وملتقى الأنبياء. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحرر مسجدنا مسجد الأقصى الكريم. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo twazungumzia cheo na sehemu maalumu ambayo uko nao msikiti wa Allah tabarak wa taala, Masjidul Aqsa, katika mioyo ya waumini. Kwa nini hutuba hii? Kwa yale yanayojiri katika ulimwengu leo, asubuhi na jioni tunayaona yanayopitika katika Palestine kule Gaza, na namna unavyofanyiwa msikiti huu mtukufu, msikiti ambao una sehemu kubwa katika mioyo ya Waislamu, kwani msikiti huu ndiyo kibla chetu cha kwanza. Kwa miezi 16 Waislamu walikuwa kila wanaposwali wanaelekea Masjidul Aqsa kwa miezi 19. Lakini vile vile Allahu Tabaraka wa Taala kaujalia msikiti huu ndiyo steji au sehemu maalumu ambayo aliunganisha safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkusanyiko wa manabii wote kuswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti uliobeba manabii wote wakaswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si msikiti mwingine ila ni Masjidul Aqsa. Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani asema: Bismillahir Rahmanir Rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Allahu tabarak wa taala asema ametakasika na kila aibu na upungufu Allah ambaye alimsafirisha safari ya usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidul Haram, msikiti ambao ndiyo kilele cha misikiti mitukufu ulimwenguni. Mwenye kuswali swala moja katika Masjidul Haram ni sawa aswali mwingine swala 100,000 katika misikiti mingine. Lakini msikiti wa pili safari hii kuanzia Masjidul Haram ila al-Masjidil Aqsa, mpaka kwenye msikiti huu ulio Palestine ambao unaitwa Masjidul Aqsa. Allahu tabarak wa taala sema msikiti ambao tumebaraknahu haula, yani tumeubariki msikiti huu na sehemu zilizozunguka msikiti kama huu. Tumuomba Allah tabarak wa taala Al-Qawiyul Jabbar Al-Aziz Al-Matin au nusuru msikiti huu na awanusuru wote walio Palestine.
Bali Allah aunusuru Uislamu popote ulipo, na awanusuru wote waliokubali kalima ya la ilaha illa Allah na kuikumbatia, awaingize katika nusra yake. Wala hili haliwi ni jambo litakalowavunja moyo Waislamu kuona mbona twadhalilishwa. La, nakumbuka wakati wale Tatar wa Mongoli walipoingia Baghdad, wakaweza kuua Waislamu 800,000, mpaka Ibn al-Athir, huyu mwanatarikhi mkubwa, mwanahistoria ambaye ameandika yani tarikhi ya Uislamu kuanzia kuanza kwake mpaka akaambiwa hili ni tukio unatakikana uliandike. Ibn al-Athir akasema siwezi kuandika tukio hili, kwani naona ulimwengu umefika mwisho, annaha nihayatul alam, ulimwengu umefika mwisho. Sasa nikiandika utasomwa na nani? Tarikhi hii itasomwa na nani? Na huu ndio mwisho. Akaona kama ndio ulimwengu umeisha, namna watu wanavyouawa, watu 800,000 kwenye mji sio mchezo, wanaangamizwa kwenye nchi moja. Asema akahimiza sana Ibn Kathir, mwisho akasema maneno yake mashuhuri, asema faman alladhi yashal alayhi an yaktuba na'ya al-islami wal muslimin wa man alladhi yahunu alayhi dhikra dhalik. Jamani, ni nani ambaye kwake itakuwa rahisi aandike yani kifo nayo tangazo la kifo cha Uislamu na Waislamu? Mimi niandike historia gani ya kuonyesha namna tulivyouawa sana Waislamu na Uislamu unavyoangamizwa? Na ni nani kamwe atatamani kuisoma na kukumbuka siku kama hii? Ikawa Ibn Kathiri haya ndiyo maneno yake. Lakini jamani, Qur'ani yatuambia inna ma'al usri yusra. Mu'min hakati tamaa. Baada ya miaka miwili nusra ikaja kwa Waislamu, wakaweza kuifutahi na vita hivi vikashinda kwenye wakashindwa huzima Tatar fi ma'rakati Ain al-Jalut ala yadi al-Malik al-Muzaffar Saifuddin. Mfalme huyu alipokuja baada ya miaka miwili, jeshi la Waislamu likaweza kushinda na mambo yakabadilika. Ikamdhihirikia Ibn al-Athir kwamba hii dini haitokwisha kwa kwenda chini, dini hii mwisho wake itakuja juu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahim wallahu mutimmu nurah walau kariha al-kafirun. Hii nuru hii haiwezi kuzima, ni mitihani inakuja, lakini sio kwamba ndiyo kudhalilika kwa Uislamu. Sasa siku walipoingia wale wa Mongoli pale Baghdad, akatolewa mwanamke binti ya yule mfalme wa Kimongoli, akawa azunguka na farasi na jeshi lake kati ya Baghdad kuonyesha ushindi wao unasherehekewa na binti na mtoto wa kike kwa kuwadhalilisha Waislamu. Wakakuta kikundi cha watu sehemu fulani kwenye soko la Baghdad, kuna bwana mmoja amezungukwa na watu wengi sana. Huyu binti akashangaa, ni nani mtu huyu aliyezungukwa na watu wengi hivi? Akauliza, tumeuangusha ufalme wao, ni mfalme gani yule aliyezungukwa? Akaambiwa hakuna mfalme pale, yule ni mwanachuoni katika wanavyoni wakuu wa Baghdad. Asema huyo ndiye namtaka, mleteni. Akaletwa yule mwanachuoni, akamwambia, si nyinyi mwadai dini yenu ni dini ya haki ya Allah? Sema ndiyo. Na nyinyi si mwadai kuwa ni wapenzi wa Allah? Akasema ndiyo. Mbona leo tumewashinda? Allah yuko wapi na nyinyi? Hamuoni kwamba Allah amewachukia nyinyi? Yule mwanachuoni akamwambia, mimi nitakuuliza, kwenu kuna watu huchunga mbuzi, kondoo? Akasema ndiyo. Wakati yule mkulima au yule mchungaji anapokuwa na kondoo wengi au mbuzi wengi, hutumia kifaa gani cha kumsaidia? Asema mbwa.
Mbwa wanafanya kazi gani? Asema wale kondoo wanapoingia kwenye mapango, wanapoacha barabara, wasiende wakaliwa na manyoka na mbwa mwitu. Wale mbwa kazi yao yule hutoa mbwa wale, wakawaregesha wale kwenye barabara sahihi. Akamwambia na nyinyi ni mbwa wa Allah, mmetolewa, tumetoka kwenye mstari sahihi wa taa ya Allah, tumeacha kitabu na sunna. Allah kawatuma mbwa, mturegeshe tuingie kwenye barabara. Angalia rijal, nyinyi ni mbwa. Kwa kuwa tumeondoka, huenda twaenda kupotea, twaanza kuingia kwenye mapango na mabonde. Ndiyo mwenye mbuzi wale hutoa mbwa ili awaregeshe kwenye barabara safi, na Allah aturegesha sisi kwenye siratu mustaqim. Hamjatushinda, bali mumeletwa kuturegesha, tulikuwa tumejisahau. Hii ndiyo imani ya mu'min. Katika matukio yanayompata kwake haiwi ni sababu ya kuona kwamba eti kuna ushindi. Hakuna ushindi. Ushindi ni wa Allah tabarak wa taala, hakuna mwingine. Lakini tu hii ni fursa ilitolewa kwa ajili tujijue. Wengi leo katika vikao, kwenye vibaraza na vijiwe, mazungumzo ni ya Falastini. Wako wapi Waislamu? Ziko wapi dola? Wako wapi Waarabu? Sijui wako wapi. Subhanallah, umezingatia ni jambo gani liliwafanya waumini Waislamu wasiwe na nguvu ya kuweza kuwanusuru wenzao? Si lengine ila ni kuacha kwao taa ya Mola wao. Hivi wafikiria walifika pale kutojali? La, walianza chini. Hili ni swali hata mimi na wewe tujiulize. Yule alikosa kumthamini jirani yake, alikosa kumthamini ndugu yake damu moja, alikosa kumthamini shangazi yake, kwa kuwa yeye yuko kwenye maisha ya juu akawasahau. Imani hivyo hivyo ndivyo ilivyovuka mpaka leo hathamini Uislamu wake. Na mimi na wewe kama hatutatambuana kama majirani, hatutatambuana kama ndugu, hatutatambuana kama Waislamu kwa shida zetu na furaha zetu, kesho na mwingine utakuwa kama wale, kwa sababu aliye juu alianzia wapi? Chini. Hili ni somo kwamba imani inakuza, na ndiyo Ahlu Sunna wal Jamaa akida yao, al-imanu yazidu wa yankus. Imani inaongezeka na kupungua. Inaongezeka kwa kufanya taa na inapungua kwa kuasi. Katika maasia makubwa yaliyoko katika maisha yetu leo ni maasia ya watu kukatana, ni maasia ya watu kutojuana. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa ulimwengu, azungumzia mambo ya mchuzi mtaani. Amwambia sahaba wake, idha tabakta Aba Dharr, idha tabakta maraqatan fa'ahid bihi jarak, ukipika mchuzi mpe habari jirani yako, na yeye ongeza maji, fanya mwingi kidogo na jirani yako apate. Hivi wamfikiria Mtume majukumu aliyokuwa nayo, azungumza mambo ya michuzi mtaani. Lakini imani inaanza hapa chini. Imani inaanza hapa chini. Pakikosekana hapa chini, huwezi kuipata imani kule juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo anavyohimiza. Angalia alivyohimiza katika silatu rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyesha kwamba moja katika sababu ya mtu kuzidiwa baraka ya umri na mali na riziki ni kwa kuunga ndugu zake. Sasa kiumbe huyo alotumwa kwa wanadamu na majini, ulimwengu mzima, kana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa wa innama bu'ithtu ila nasi amma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mitume wote, kila mtume alitumwa kwa kabila lake, mji wake peke yake, lakini mimi nimetumwa kwa ulimwengu mzima. Sasa vipi mtu alotumwa kwa ulimwengu mzima alafu akuhusikia wewe kuhusu jirani? Mpaka sema kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, anayemwamini Allah na siku ya mwisho lazima amkirimu jirani yake. Kiumbe mwenye majukumu haya makubwa aangalia mambo mtaani.
Mtaa uwe mzuri, familia iwe mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sahaba moja kwamba utakapo sadaka ambayo utamlisha mke wako lukma, tonge ya chakula ukamlisha mke wako, itakuwa ni sadaka kwako, bali ukaingiza kwenye mdomo wako. Vipi Rasulullah amwambia mtu amfundisha mpaka namna ya kumpenda mkewe umlishe? Ukaweka tonge ya chakula kwenye mdomo wa mkeo, unaandikiwa sadaka. Mambo haya wayaona ni madogo, lakini nini anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imani itakapoanza nyumbani, ndiyo imani itakaofika msikitini, ndiyo imani itakuwa sokoni, ndiyo imani itakuwa katika dola, ndiyo imani itakaoenea ulimwengu. Kwa hivyo hili ambalo twaliona leo kubwa litupe fikra na litupe hamu kwamba tukitaka mabadiliko katika maisha yetu, mabadiliko yatakuja kwa sisi kuwa karibu na Mola wetu. Al-Imam Al-Muhaddith Al-Allama Muhammad Nasir Al-Albani asema maneno haya: ya ayuha al-muslimun la yarfa'i Allahu azza wa jalla hadha adh-dhulla. Enyi Waislamu, Allahu tabarak wa taala hataondosha unyonge huu ulioko kwetu Waislamu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakapoamua kurudi kwenye dini yenu. Warujuu ila dini, na kurudi kwenye dini maana yake, maanahu arrujuu ila fahmihi fahman sahihan ala alkitabi was sunna, ni kurudi kwa kuifahamu dini ufahamu sahihi wa kitabu na sunna, wa manhaji salafi salih, na mfumo wa wale wema waliotangulia. Thumma al'amalu bihadha ad-din, alafu kuifanyia kazi dini hii, alladhi fahimnahu fahman sahiha, ambayo tumeifahamu fahamu nzuri. Dini hii kama tutaitambua, tuifahamu, twende nayo kwa kitabu na sunna, alafu tuitumie kama inavyotufunza kitabu na sunna. Unyonge, subhanallah. Nimesoma leo alfajiri, mwanamke mmoja afanya kazi daktari wa kike wa Kiamerika, asema ametangaza Uislamu kwa sababu ya mwanamke. Mtu amekuja na mkewe hospitali na mamake. Mama umri umeenda sana, yuaumwa, yuko katika hali mbaya. Asema nikaona mke wa ule mtoto, yule mkewe anavyomshughulikia yule mama na kubabaika na kulia. Nikamuuliza yule bwana, wewe ni nani na huyu nani? Akasema huyu ni mamangu na huyu ni mke wangu. Lakini umri huu mbona mwababaika sana na kushughulika sana? Asema hapa ndipo ilipo pepo yetu, janna yetu iko katika huyu mamangu, na huyu mke wangu naye janna yake iko kwangu. Kwa hivyo kila mmoja anatoa juhudi kwa kuitafuta janna. Asema nikasema hii ni dini. Yani huyu kikwetu hana faida tena, huyu nyanya huyu ni afe, ni kero kubaki kamwe ulimwenguni. Hawa wako kwa by any cost wataka kumpa apate nguvu, wanamshughulikia, asema na nilishangaza, hakuna dakika tano hawapokei simu kutoka kwa jamaa zao kumjulia. Huyu kwetu hana mfano. Angekuwa amepelekwa mahali kando na mbwa wake na paka basi, lakini ashughulikia kiwango na lengo, anaambia wanatafuta janna. Asema ilinibidi nilipokwenda kulala nikaota mimi nimezeeka na watoto wangu wamenipeleka kando, wamenitoa kwenye nchi yangu ya Amerika, wamenipeleka kwenye mji wa Kiafrika, nimewekwa ili hawataki kunikera, hataki niwakere, niwasumbue. Hili likanifanya mimi bado ni mdogo, mtafanyaje na mimi nizeeke ili na mimi wanangu wanishughulikie, wanipende kama hii familia. Sikupata jibu, ila nilipokuja nimekuja na furaha. Wakaniambia daktari, umeleta dawa nyingine mzuri. Akamwambia dawa nataka mimi kuslimu.
Hili ni tendo moja tu amepractice mtu na mkewe katika kumshughulikia vizuri mamake, limeathiri watu kuona hii ni dini inayostahiki kuabudu. Lakini aina nahnu wal Islam? La hayata liman tunadi. Uislamu tumekuwa ni majina tu, lakini utendaji haupo. Ndio Albani rahimallah sema hatuwezi kuondoka kwenye unyonge ila tutakaporudi katika Uislamu wetu. Katika kila jambo tukipractice Uislamu vizuri, basi sisi ndio tutarudi kwenye Uislamu wetu. Wapenzi waumini, tuijue kwamba Masjidul Aqsa ndiyo kibla chetu cha kwanza na ndiyo mafungamano makuu. Allahu tabaraka wa taala kajalia mkutano wa viumbe bora, mitume wa Allah tabaraka wa taala wote wakakusanyika kwenye msikiti huu, wakaweza kusali mitume hii, ikiwa ndiyo historia ya ulimwengu, mitume wote kusali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili halikufanyika ila katika msikiti huu mtukufu wa Baitul Maqdis. Ina haki kwa kila mmoja wetu aitambue nyumba hii kwamba ni nyumba bora inayostahiki kila mmoja kuienzi na kuwa na uchungu nao, angalau kwa dua yako utoe angalau fursa ya dua yako, nafasi katika nyakati bora, baina al-adhani wal iqama, wakati unafungua labda umefunga, wakati umeamka usingizini usiku, usisahau kuombea Uislamu na kuiombea Palestine na kuiombea Baitul Maqdis. Bali Allahu tabaraka wa taala katika Qur'ani nyumba hii akaita ardhi hii ya Palestine kwa ulimi wa Nabii Allah Musa, ya qaumi idkhulul ardha almuqaddasa, enyi watu wangu, ingieni katika ardhi hii iliyotakasika. Ikatajwa ni ardhul muqaddasa. Alyawmu tudannisuha alyahud, leo wanainajisi Mayahudi ardhi kama hii. Muislamu ambaye huna habari katika ulimwengu, wajiuliza umeingiza nini katika hela zako, umefanikisha nini katika biashara yako, umefanya lipi katika siasa yako. Wallahi haya yote yatakwisha kwa siku moja, yatakwisha kwa kufumba na kufumbua. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yatakwisha kwa mara moja tu, pale unapoambia mut fatamut. Huna biashara, huna chochote, lakini haya mazuri ulioyaweka kwenye kifua chako ndiyo yatakusaidia mbele ya Mola wako. Wapenzi waumini, ni dharura kujua kwamba haya yote yaliyotokea yana mwisho, kwa sababu ulimwengu uko mkononi kwa Allah, na Allahu tabarak wa taala asema, awalam yasiru fil ardi fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wama kana Allahu liyu'jiza min shay fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Kwani hawakutembea kwenye ardhi wakaona mwisho wa wale walofanya kiburi na jeuri katika ardhi hii? Walikuwa na nguvu kuliko wao. Ulimwenguni kumepita watu, nyumba zao alikuwa akenda kwenye jabali, mlima, na akitoa rumu yani kwa kukaa peke yake kwa mkono yuwatoa rumu yake ya kulala, sebule yake, choo chake, namna walivyokuwa mijuti wenye nguvu. Lakini watu hao ukiangalia namna walivyoangamizwa, so simple. Sauti ya malaika mmoja asema, watu wote matumbo nje. Ulimwengu usikutatize, kwa sababu huu ulimwengu umeumbwa na mwenye nguvu Allah. Ulimwengu usikutatize, usikubabaishe, usikufanye ukayasahau ambayo ni dharura kuyakumbuka, kwa sababu mwenye ulimwengu ndiye pekee mwenye nguvu. Wama kana Allahu li'jizahu min shay, hakuwa Allah anashindwa na chochote, fi samawati wala fil ardh, katika mbingu wala katika ardhi. Innahu kana aliman qadira, yeye Allah ni mjuzi Tena ujuzi ulochanganyika na uwezo, anachokijua anaweza kukifanya vile anavyokitaka. Ni wajibu kwa kila mu'min kwa matukio haya azidi imani, kujiuliza maswali, mbona kumekuwa hivi? Ukiangalia mwanamke mmoja alitekwa nyara wakati wa Al-Mu'tasim Billah, mmoja katika yani wale maamiri walokuja ulimwenguni, wafalme wa Daulatul Abbasia. Mwanamke mmoja akatekwa nyara, alitoa jeshi likenda kumkomboa, jeshi zima la nchi kumkomboa mwanamke mmoja, kisha wakaikomboa na ile ardhi ya makafiri ikaingizwa katika ardhi ya Kiislamu. Mwanamke mmoja. Leo wanauawa watoto wa kike, watoto wanawake, watoto wadogo, hali unavyoiona na watu kama hawapo ni nini? Hakuna lingine isipokuwa tumetoka kwenye mstari. Basi tujue kwamba mbwa mwitu hawa au mbwa hawa wamekuja ili kutukumbusha wapi tunastahiki kuelekea. Wapenzi waumini, ni wajibu kwa kila muumini ajiulize maswali mengi katika maisha yake kwamba ndiyo, baada ya maisha haya kuna maisha gani? Utaishi hapa na neema zako zote, lakini baada ya maisha haya kuna maisha gani? Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Haya ni maisha mafupi tu, lafita yake kullu man alaiha fan, muda mfupi tu, chochote kilicho juu ya mgongo wa ardhi kitatoweka, lakini kuna maisha ya kudumu ambayo Allah tabarak wa taala asema watakaa milele ndani. Tena ni sehemu bora ya mtu kufanya makao na ni sehemu nzuri zaidi ya kudumu kwa makao yako. Lazima ujifunze kwamba kinachostahiki ni nini? Ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kujua kwamba yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa, na kuishi ibada zako na maisha yako kwa mfumo alokuletea mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matatizo yote yaliyokuja ni kwamba tumesahau kwamba tuna mtume, kama Allah tabaraka wa taala anaposema wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Jueni waumini, nyinyi mna mtume, musende kwa vichwa vyenu, msijipangie maisha yenu, mwekeni mtume mengi. Mkimweka mtume nyuma mkaeka fikra zenu na mbele, basi kitakachokuja la'anitum, mtapata taabu. Hakuna njia ya kuepukana na haya yanayotusikitisha ila kurudi kwenye kitabu Allah wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi waumini, tumuomba Allah tabaraka wa taala ainusuru, atunusuru. Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina wa qillata hayatina wa qillata hilatina wa hawanana 'ala an-nasi. Allahumma anta rabbul mustad'afin wa anta rabbuna la ilaha illa ant. Ila man takilna, ila qaribin yatahajjamuna, am ila aduwwin malaktahu amrana. In lam yakun bika sakhtun alaina fala nubali ghaira anna afiyataka hiya awsa' lana. Allahumma ihfaz ikhwanana, Allahumma ij'alna fi amanik wa dhamanik wa ihsanik, واحفظنا بحفظك يا كريم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم انصر إخواننا الفلسطين، وانصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، واحفظ المسافرين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أقم.